Kabla ya kuwa tumboni kwa mama yako nilikujua. Kwa hiyo sisemi kwa sababu una shida, nasema kwa sababu nina uzoefu na wewe. Na anachosema maana yake kitaipushi roho yako kwa kasi ile ambayo yeye anakujua. Na ndio maana unapohangaika na watu unakosa nafasi ya kufikia kile kitu ambacho Mungu anakijua kwako. Adui yako mkubwa ni kile kinachokunyima kumwelewa Mungu kwa namna yake. Kwa sababu kasi ya hela sio kasi ya biashara. Hujawahi kuona watu na biashara kubwa lakini madeni ndio yanawamaliza? Nilistruggle sana na Yerusalemu humu ndani wakati mnaanza kuwahudumia watu. Mtu ana struggle na madeni mpaka unamhurumia. But nilipoanza kuwapa kasi yao rohoni, nafikiri kuna baadhi ya watu hapa hata madeni mnaona ni kitu cha watu wengine, sio cha kwenu. Kwa sababu kasi inakuruhusu boti iwe imetangulia. Yaani inakuruhusu boti iwe imetangulia. Then wewe uende tu taratibu. Ila boti inakuwa imesimamishwa huko. Wenyewe wanaona inatembea. Wenyewe wanaona boti inaenda. Baadaye wanaona Yesu huyo hapa. Hasa amefikaje kwa mguu hapa? Kumbe haikutegemea mguu kufika pale. Hakuhitaji boti kufika pale. Sometimes usijipe uzoefu kwenye njia ambazo wengine wanazitumia, ukiamini utatoboa. Huwa anasema Mungu akichelewa kusema, msikilize atakaposema, kwa sababu huenda alisema hukumuelewa. Kwa nafundisha mtu pia nikamwambia, usiumize roho yako unapoona vitu havitokei. Iulize roho yako viko kwako. Usijiumize mwili kwa kuona mambo hayawi. Ndio maana kuna muda huwa inakuwa ngumu sana kumsaidia mtu ambaye anataka kujipotezea uhai kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Ngoja leo niongee na watu hata wanaonifuatilia huko. Usijiumize. Usijizuru. Usijikatie tamaa. Usijichoshe. Kinachokupelekea kujiumiza ni kile ambacho hujakiona ndani yako. Umekisikia kwa watu wakisema. Sasa tafuta ambacho Mungu anakiona ndani yako. Ukumbuke anachokiona Mungu kina umilele. Unachokiona wewe kwa watu kina makelele. Kila unachosema watu kwako ni makelele ya namna yao kwako. Ila anachoongea Mungu kwako kina umilele kwa namna yake kwako. Usipuuze wakati Mungu anakusemesha biashara ambayo mjini unaona haipo. Ndio anakuambia jenga safina na mvua inyeshe leo. Sio mtu anaelewa. Anakuambia mwanangu jenga safina na mvua ianze kunyesha leo. Usihangaike na watu wakigoma support kwako, wakiacha kukusupport, wakigoma kuwa pamoja nawe. Angalia safina ulioambiwa ujenge ni ukubwa gani? Angalia idea uliopewa na Mungu ni ukubwa gani? Then anza kumuelewa kwa kiwango chake. Hata asipoleta mbao na nyundo, safina ilikamilika. Mvua ikanyesha, maji yakajaa, aliyeijenga akaingia ndani. Wakati wa taarifa za kuijenga roho yako, unaweza kuwa mgumu sana kwa mazingira ya watu. Wakawa wakuelewa, wakasema unapoteza muda kanisani, unapoteza muda kusikiliza, ingia huku na huku. Ngoja nikwambie, kelele za watu juu ya ujenzi wa safina zinakuwa nyingi, ila maji yakianza kujaa. Sio kuna mtu anaelewa cha ubiri hapa. Sio kuna mtu anaelewa cha ubiri hapa. Taarifa za Mungu huwa naambia watu, sometimes zina sound kama unapoteza hivi. Zina sound kama unaenda kupoteza kila kitu. Just imagine unaambiwa utapata mimba afu mume wako haambiwi. Ina sound vipi hiyo kitu mwanangu? Eh? Yaani Yusufu haambiwi, unaambiwa wewe kwanza. Alafu Yusufu anakuja kuambiwa mimba ikishakaa. Unajua ina sound kama kukuvunjia heshima hivi. Angalia kwa Yesu namna inavyosikika, inavyoeleweka ndani ya watu. Ah, Mungu amepoteza kila kitu, Yesu ameshakufa tayari, kwa heri. But hawajui kwa Mungu hakunaga kufa, hata kulala sisi tuko kwenye mission. Yaani hata nikifunga macho niingie kulala niko kazini. Ndoto itakayokuja niko kazini. Biblia inasema Yakobo anaamka anasema mahali hapa ni lango la mbinguni. Jamaa lango amelionea wapi? Alipolala alikuwa ameingia kwenye hilo lango akiwa pale. Kwa hiyo sisi hata tukilala tuko kwenye mission. Naongea na wewe ulioolewa kwenye ndoto au basi wacha nini? Haleluya.
Kama Yakobo analala anaamka, alafu anasema mahali hapa ni lango la mbinguni kwa yale anayoyaona. Oh, wewe ulipolala ulipoamka ulikuta nini? Kwa hiyo ulipoamka kile ulikuta nacho ndio lango lake hilo.
Amen.
Joshua wewe, haleluya. Kuna mambo mazito sana ya kiroho yanaendelea kwenye roho za watu. Kuna mgongano huko ndani. Mchungaji, nilipoamka mbona niliota hivi wewe? Tulia, mwenzio anaamka anasema hili ni lango la mbinguni. Wewe kile ulichokutana nacho kinakwambia hilo ni lango la wapi? Muulize yako hilo lilikuwa ni lango la wapi? Au la Sumbawanga? Mimi sijui. La wapi?